Wema una mwendelezo, ila ubaya una mwisho. Mkoi TV.
Mkoi TV.
Nimezaliwa katika wilaya ya Geita. Majina yangu naitwa David Celestini Buyobe. Kabila langu Msukuma. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu. Mnamo mwaka 2014 naamua kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Katika kutafuta maisha nimekutana na jamaa yangu mmoja anaitwa Maduhu. Tumefikia sehemu moja inaitwa Kigamboni katika kijiji cha Kisarawe tu. Tukawa tunafanya shughuli za kilimo. Kilimo chenyewe ni kuwa tunalima viazi. Katika kulima viazi tumelima viazi mwaka wa kwanza ule ndio mwaka 2014 ile tumelima. Ilivyoingia mwaka 2015 tukaona ile kilimo hakilipi. Tukaamua tuondoke Zanzibar. Lakini kabla hatujaondoka Zanzibar akaja jamaa yetu mmoja Msukuma mwenzetu pia, akasema yeye anatokea zake Mafia. Na kule Mafia akasema kwamba ile shughuli za kilimo zinalipa na kwamba kuna mzee mmoja anatoa kazi na zile kazi zinalipa sana. Analipa yani malipo mazuri tofauti na pale tulipokuwa tunafanya. Kwa hiyo kilichotokea pale tukamuomba address yule bwana za kumpata yule mzee huko Mafia. Tulikuwa hatujawahi kufika hata siku moja. Kwa hiyo jamaa akatupa ramani ya kufika Mafia, namna ya kufika Mafia na kumpata yule mzee na majina yake. Sisi tukasafiri kweli. Tukapitia sehemu moja inaitwa Kisiju, tukapanda mashua mpaka Mafia. Tumefika Mafia, hatukuhangaika sana kumpata yule mzee, kwa sababu yule mzee pale Mafia ni maarufu. Tukawa tumeshampata, tukamweleza shida yetu, akasema kama ni kazi mtafanya kazi mpaka mtachoka wenyewe. Yule mzee anaishi Mafia pale, kuna mji wao unaitwa Kilindoni, lakini mashamba yake yako sehemu moja inaitwa Mfuruni, ambao ni umbali kidogo kutoka pale mjini. Kwa hivyo baada ya siku mbili yule mzee tulipopumzika nyumbani kwake akatupeleka shambani. Akatuonyesha mashamba na kweli tukaanza kufanya kazi. Tulikuwa tunafanya Tulikuwa tunachimba visiki.
Kazi gani?
Tunachimbua visiki kwenye mashamba yake. So wao mashamba yao huwa hawahitaji kuwa na uchafu ndani. Maana yake visiki hawataki, majani makubwa hawataki. Wanachotaka mashamba yao meupe ili nazi ziweze kuzaa vizuri. Tukaanza kufanya kazi. Tumefanya kazi kwa muda wa miezi 6 na kweli mzee alikuwa analipa vizuri sana. Baadaye tukamwaga kwamba sisi tunarudi nyumbani. Tukamalizana naye vizuri, lakini akaahidi kwamba baada ya kuwa tumepumzika tukihitaji kurudi turudi tena kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini kwa sisi pia tuliona ni busara kwa sababu tayari malipo yale yalikuwa ni mazuri kuliko tulipokuwa tunaishi Kigamboni Kisarawe. Kwa hiyo tulipofika nyumbani ilitugharimu kama wiki 2 tukarudi tena kwa yule mzee. Baada ya kurudi hapo sasa ndio inapoanza stori yangu na utata wenyewe ulivyokuwa. Baada ya kuwa tumerudi kwa bondeni kule tulipokuwa tunalima, bondeni kabisa chini, yule mzee alikuwa amejenga kibanda. Na kile kibanda kilikuwa chini, yani kiko wazi, maana yake hakijakandikwa wala hakijafanyaje, kilikuwa kimeezekwa kwa makuti. Alafu chini yake kulikuwa na jamvi moja bovu bovu. Kwa hiyo yule mzee alikuwa anapenda sana kuja kupumzika kwenye kile kibanda. Ana gobole lake, anapigaga pigaga mambo ya kima, wale wadudu kima wale. Kwa hiyo akichoka anapumzika pale, then akishamaliza anaondoka zake mjini. Lakini sisi tunaishi kule kule na lile banda tunalifahamu siku zote. Sasa siku ya siku mimi ambaye ndo David Buyobe sasa nikawa katika harakati za kuchimbua vile visiki, jembe langu likavunjika, likavunjikia shingoni. Maana yake ninaposema limevunjikia shingoni, limeachana mpini na kipande. Baada ya kuona ile hali ikabidi sasa tushauriana kwamba tunafanyaje, ila kwa sababu mzee yupo leo shambani, ni bora tuende pale tukamuombe ile hela ya kununua jembe, tuombe na hela ya matumizi. Kwa hiyo tukaenda kwa yule mzee, tukamkuta yule mzee amepumzika, amejilaza. Unaona? Basi tukamkuta yule mzee amejilaza pale kwenye ile jamvi lake lile bovu na mgobole wake kwa pembeni. Tukamwamsha, tukamwambia mzee, jembe limekatika la kwangu, na hata hivyo tulikuwa tunaomba hela kidogo ya matumizi tukanunue unga, maharage na mambo mengine. Yule mzee akanyanyuka pale kwenye ile jamvi. Alivyonyanyuka manake akalifunua.
Alivyolifunua kaka, hatukuamini macho yetu. Kulikuwa na pesa, yani maburungutu ya pesa, misimbazi imefungwa kwenye rubber band. Alivyonyanyua namna hii, akachukua burungutu moja, akatuuliza shilingi ngapi mnataka? Tukasema ukijumlisha jembe na mahemezi ya siku ya leo, tunadhani labda ukitupa shilingi 60,000 inafaa. Kwa yule mzee alichokifanya akachukua burungutu moja, akatoa wekundu wa 5, 6, maana yake ni shilingi 60,000. Akachomoa pale, akatugea. Alivyomaliza akarudisha ile burungutu. Alivyorudisha akarudisha na jamvi lake akafunika. Kuanzia hapo kaka, tukawa sasa tuko kwenye lindi la mawazo. Tunafikiria hizi pesa zinakaa huku? Na kama zinakaa huku zinakaaje? Kwa sababu yeye mzee anaishi mjini, kwa anakuja tu mara moja kuangalia kazi zake na kuondoka. Na siku ile amekuja hatukuona kama ana kifurushi kwenye pikipiki yake. Kwa maana hiyo sasa kwa haraka haraka ni kwamba zile pesa zinakaa kule. Lakini mawazo yetu yakagota sehemu moja kwamba sisi tuende kwanza mjini, tukanunue jembe, tuhemee, alafu tukavyorudi maana yake yule mzee atakuwa ameshaondoka. Kwa hiyo tutakwenda pale kuhakikisha kile tulichokiona ni kweli. Basi tukafanya hivyo kweli, tukaenda mjini, tukanunua jembe, hivyo rudi tukanunua na vyakula, tukarudi. Bahati nzuri yule mzee tukakutana naye, kwa sababu kwake ndo huko huko tulikoenda kuhemea ndo anakoishi. Sababu Mafia pale, yani bandari ya kutokea huwa ni moja na mji wao ndio mmoja, sehemu moja inaitwa Kilindoni, na ndio alikuwa anaishi huyo mzee. Basi tukawa tunarudi tukaagana naye, jamani mimi nitarudi Jumatano. Haya haya, akaondoka. Tulipofika kambini tukaweka vile vitu, lakini haraka sana cha kwanza ni kwenda kule kwenye lile banda kuhakikisha, je, zile pesa tulizoziona zipo au ilikuwa labda ni kiini macho. Tulipofika pale tukafunua lile jamvi, kaka, zile pesa zilikuwepo. Kilichofuata, zoezi lililofuata ni kuanza kuzihesabu kwanza na kuzihakiki, hizi ni pesa za kweli. Kila ukichukua noti moja ukiangalia ni kweli kabisa ni pesa. Tukaanza kuchukua burungutu moja baada ya jingine, tukahesabu zile pesa zilikuja. Katika ile hesabu zilikuja milioni 13 kasoro shilingi 60,000 tuliopewa. Maana yake ilikuwa milioni 12 na laki 9 na 40,000. Umeona? Kwa hiyo ikawa hesabu imekaa kwamba milioni 12 na laki 9 na 40,000. Maana yake tofauti yake ni 60,000 tuliopewa kwenda kununua jembe na mahemezi. Sasa pale ndo kaanza mjadala, na mwenzangu alikuwa na umri mkubwa kuliko mimi. Mimi nilikuwa mdogo kwake, huyo bwana Maduhu huyo. Kwa hiyo akaanza sasa kunishawishi, alijua kwamba kwa vyovyote vile mimi naweza nikawa siwezi kuamini kinachotokea. Akaniambia, bwana mdogo, tumetoka nyumbani kwanza Mwanza huko kuja kutafuta pesa. Tukaja Dar es Salaam tukatafuta pesa, tumelima sana viazi, hatujapata pesa. Pesa tunapata ya kula. Sasa hivi hapa leo tunapata milioni 12 na pointi. Kila mtu milioni 6 hapa. Huoni kama tumetajirika? Kwa haraka haraka na mimi kwanza nikawaza, ni kweli. Tunakuja kutafuta pesa na pesa ndo hizi. Kwani tuache? Cha kwanza ilikuwa ni mawazo ya mwenzangu. Kwa hivyo alivyoniingizia na mimi ikabidi nimwambie kuhusiana na ninavyojisikia. Nikamwambia kwanza tuangalie mazingira hizi pesa jinsi yalivyo. Pesa hizi haziko ndani. Pesa hizi zinakaa shamba. Unaamini ni pesa za kweli? Huku ni kisiwani. Nasikia mambo ya majini huko ni mambo mengi sana yanafanyika. Wazo yangu mimi namwambia sasa Maduhu, kwa sababu Maduhu ndo aliyetoa pendekezo la kwanza kwamba tuondoke na zile pesa. Lakini kwa sababu mimi ndo nilikuwa kijana mdogo kwake, alijitahidi kunishawishi mpaka mimi mwenyewe nikalegea kaka. Na ushawishi wake wa mwisho ulionifanya na mimi nilizike, aliingia kwenye mambo ya giza. Akaniambiaje? Mimi kaka, kwetu kule Shinyanga, kabla hujaenda kufanya utafutaji, kuna kabila lao ni Wanyantuzu, ni Msukuma lakini wa Kinyantuzu. Maana Wasukuma wako aina tatu: Wanyamwezi, Nyantuzu na Msukuma wa Mwanza. Akasema sisi kawaida yetu tukitoka kwenda kufanya utafutaji, iwe machimboni au sehemu yoyote, sisi huwa kwanza tunaenda kwa waganga, tunapiga ramli, alafu then tunaondoka. Kwa maana hiyo sasa nishakumbuka hizi pesa mimi nilishaenda kwa mganga Kigoma mwaka 2002 na akaniambia ipo siku zitapatikana, ndio hizi. Kwa hiyo wewe unatajirika kupitia kwenye mgongo wangu. Ananishawishi vile yule bwana.
Sasa kushawishika vile na mimi kwa kweli nikaamini. Alafu ghafla tu ikaja ile roho sasa ya wizi kwamba hizi pesa acha tuondoke nazo. Kwa hiyo kilichofanyika pale kaka ni kuanza sasa kupanga mikakati. Tunaondokaje? Tunazibebaje? Kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, pale Mafia bandari ya kutokea ni moja tu. Bandari zingine ni ndogo ndogo kwa ajili ya kukusanyia nazi. Lakini ukitaka kutoka kisiwani Mafia ni lazima utoke kwenye bandari moja ambayo iko Kilindoni mjini, na ndiko anakoishi yule mzee. Kwa hiyo tuliona tukitoka mapema anaweza akastukia, au kulikuwa unaweza kuwa na watu ambao wanatufahamu wa karibu naye wakamwambia. Kwa hiyo tukaamua kwamba tuondoke pale saa 12 jioni ili pale Kilindoni tufike saa 1 au saa 2 tuondoke. Tukaanza kweli kuondoka pale kwenye lile banda, tukaenda mpaka kambini. Kaka, tukapika ugali wa mwisho wa kambi, wa kuaga kambi. Yaani roho zetu kila mtu sasa zinashangilia kwamba tunapata hela na kama ni utajiri umeingia. Kwa sababu ukipiga milioni 6 kwa maisha ya nyumbani kule Geita kijijini ni hela ndefu sana. Kwa hiyo tulichokiamua ni kwenda kupika ugali pale, tukala, tuna furaha kweli. Baada ya kumaliza kula ugali, nguo kitu gani, tukaona haina haja ya kubeba mafurushi ya nguo na nini. Kwa sababu tuna pesa, tukifika mjini Kariakoo pale tutafanya shopping zetu, tutapendeza, tutaondoka. Kweli tukawa tumeshanuia hivyo. Safari kaanza.
Hapo tayari nimeshachukua zile
Tushachukua na tushagawana kabisa. Yaani kila mtu ana milioni 6 yake.
milioni 12
Ilikuwa milioni 12,940,000. Maana yake tulikuwa na milioni 6 na point kila mtu. Kila mtu yupo kwenye begi lake. Tukaanza safari. Safari safari mpaka tukafika pale bandarini. Tulipofika bandarini tukawaza tena kitu kimoja. Wamafia ni kama ndugu. Yaani kile kisiwa, yani karibu wote ni ndugu wale jamaa. Unaweza ukaenda kwa fulani ukamwambia, umetokea wapi? Nitoka kwa fulani. Yule ni mjomba wangu, yule ni mwamu wangu. Kwa hiyo kile tukakiwaza kile kitu tukasema kwamba kinaweza kikatuponza. Tukipanda mashua ya watu ambao wanapanda abiria wanakwenda zao Kisiju, anaweza akawemo wa Mafia ambao pia wanamfahamu yule mzee. Kwa sababu yule mzee ni maarufu. Basi tulipopata lile wazo tukaona kwamba ni bora tukodi fiber. Kuna zile fiber zinafuata pweza kule. Natoka hapa hapa Kigamboni zinafuata pweza. Sasa wale jamaa ukiwafuata ukawa na hela nzuri ukamwambia kwamba mimi nakupa hela afu nipeleke Dar es Salaam, yuko tayari. Kwa hiyo tukaenda tukaongea na jamaa mmoja. Kwanza alivyotuangalia kazalau, akasema mwezi kunikodi. Tukamwambia kwamba sisi tuna hela, tunaweza tukakukodi. Lakini akaonekana kama anatustukia. Tukamwambia kwamba usitustukie, sisi bwana tulikuwa tunafanya kazi Utende. Kuna sehemu moja inaitwa Utende, yani sehemu ya kitalii, wazungu wanaenda pale. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kazi pale, hela tunayo. Kwa hiyo kilichopo wewe sema ni bei gani unatupeleka Dar es Salaam, alafu sisi tukupe hiyo hela. Tukupe bei gani utupeleke Dar es Salaam? Akasema nipeni shilingi 200,000 kama mnayo. Akamwambia 200,000, hebu fanya 150,000. Yule bwana akakubali. Akasema mimi nawapeleka usiku huu na ninarudi. Unaona? Sasa kwenye ile 150,000 akasema nipeni shilingi 70,000 nichukue mafuta. Pale Mafia ile pwani yake iko chini. Maanake ule mji uko juu. Yule bwana tukampa ile 70,000, akachukua dumu lake akapanda juu sheli kwenda kuchukua mafuta. Sisi tukakaa pale ufukweni mchangani pale. Tunabadilishana mawazo. Yaani roho zetu sasa ziko kwatu kabisa. Yaani mpaka hapo kaka, hata mimi mwenyewe niliyekuwa napinga mwanzoni najiona kabisa kwamba niko sahihi kubeba zile pesa. Na nilikuwa tunaona kwamba tutavuka. Kwa hiyo tunajaribu kujadiliana na kufikiria kwamba tukishafika Dar es Salaam tunanunua nini, tunafanyaje. Basi wakati tunajadili hayo na yule bwana akafuata mafuta, yule jamaa simu yake kaita, bwana Maduhu sasa, yule mwenzangu. Simu yake kaita. Ilivyoita akaitoa mfukoni. Alivyotoa mfukoni kuangalia kwenye display akaona namba ya yule mzee. Ndio nayo call.
saa ngapi hapo?
Ilikuwa saa 3 usiku inaelekea saa 3:30. Akashtuka. Alivyoshtuka akaniambia, David, bwana yule mzee anapiga. Sasa kwa nini apige? Sio kawaida yake kupiga usiku. Hata kama tulipokuwa tupo kule shamba, hatupigiagi usiku. Alafu tumetoka kuongea naye mchana, sasa inakuwaje? Nikamwambia mpokee umsikilize. Nikamwambia mpokee umsikilize anasemaje.
Akasema mimi sina ujasiri. Alafu kwa bahati mbaya au nzuri, bwana Maduhu ile lafuzi yake ile ya Kisukuma ilikuwa haijaisha. Maanake hata tulipokuwa kazini kule alikuwa hawezi kumudu kuongea na yule mzee. Kila tunapopatana hata kama ni bei, mimi ndo nilikuwa namudu kupatana naye yule mzee. Sababu ile lafuzi yangu mimi nilikuwa naweza kuongea Kiswahili fasaha. Kwa hiyo Maduhu akaniambiaje? Akajificha sasa kwenye ile swala, akaniambia bwana, mimi siwezi kuongea naye, si unajua hata Kiswahili changu mimi yule mzee hatuelewani. Kwa hiyo naomba wewe uongee naye ili umsikie anasemaje. Mimi nikachukua simu ya Maduhu. Nilipochukua simu ya Maduhu nikapokea. Unaona kaka? Nikapokea. Ile kuweka tu sikioni, yule mzee anahoji. Ikati yenu naongea na nani? Naongea na Maduhu au naongea na bwana mdogo Devi? Nikasema unaongea na mimi mwenyewe Devi. Ah, mko wapi? Nikadanganya. Tuko nyumbani tumelala. Sio kweli. Haki ya Mungu kaka nakwambia. Sio kweli. Sasa mimi nakwambia ni hivi, wala sina mjadala. Hizo pesa mlikozitoa zirudisheni. Aisee kaka. Hakika mimi nilikuwa nasikia tu watu wanavyosema kwamba unatamani ardhi ipasuke ili uingie chini. Hilo swala nilikuwa naliwaza, sasa siku hiyo limenitokea. Nikajikuta nimepigwa na butwa, nimeshusha ile simu taratibu, nikaiweka tu, na yule mzee bado anaongea tu. Halo, halo. Madu naye anaanza kuniuliza, vipi mbona nani simu umeishusha alafu wewe inaonekana kabisa kwamba umenyongea? Nikamwambia kaka ni makubwa. Huyo ameniambia turudishe pesa. Sasa hebu fikiria, hizi pesa yeye amejuaje kwamba tumebeba? Nilikwambia kaka, tayari umeshaniponza. Nilikwambia kabisa hizi pesa ni za majini. Jamaa kainama. Ase kaka, kabila la Wanyantuzu ni wabishi. Kwenye utafutaji ni wabishi vibaya. Yule bwana alipotoka kuinama, alipokuja kunyanyuka, ananiambiaje bwana, siku zote kwenye kutafuta hela huwa kuna nani? Kuna kona nyingi. Hizi ni moja ya kona, hizi ni changamoto. Hivyo unaweza ukaruhusu kweli urudishe hela? Alafu hapa tulipo tayari tushaharibu. Hata kama tukirudisha, ujue kabisa yule mzee ataenda kutufanya chochote kile anachoona. Kwa hiyo ni bora kwenda kuliko kurudi. Nikamwambia hapana. Mimi nadhani ni bora kurudi kuliko kwenda. Tunaweza tukapata hata msamaha. Kwa sababu tukisema tuondoke, yule mzee hasira alionayo sasa ataweza kutufanya chochote. Yule bwana aliendelea kukataa. Kwa hiyo pale tukawa na mabishano. Yule bwana kumbuka alifuata mafuta akawa ameshafika. Alipofika tukanyamaza ili tusijenge picha kwake. Yeye naye akapitiliza akaenda kwenye boti. Akaweka mafuta yake. Sisi tunaendelea na kubishana. Tumebishana sana, lakini mwisho yule bwana alikataa kwamba hawezi kurudisha pesa.
Kwa mwenzako.
Na alichokuja kunikatisha tamaa ni pale aliposema kwamba hizi pesa tumezigawa na kila mtu ana za kwake. Ikiwa na moyo wa kurudisha rudisha wewe, ila mimi naondoka. Kaka nikawa sasa kuna roho mbili sasa wanakuwa wananisumbua. Roho wa kishetani na roho wa Mungu. Wa shetani ananiambia ondoka na hizo hela, wa Mungu ananiambia rudisha. Kipindi hicho jamaa yangu yeye ameshakasirika na urafiki umekufa, ameshaanza kukunja suruali yake ili akanyage maji aelekee kwenye fiber kwa jamaa wakaondoke. Nikamwita Madu, naomba uje tuongee mara ya mwisho. Yule bwana akarudi, wala hakusita. Akaniuliza unasemaje? Nikamwambia turudishe pesa kama tunajipenda. Haya maisha yetu haya bado tunayataka. Tulizike basi na hizi hela ambazo tulikuja kuzitafuta kihalali. Akasema hapana, mimi nilichokuambia ndo hicho na msemo wangu ndo huo. Tena unanipotezea muda, acha mimi niondoke. Basi kuanzia hapo kaka ikabidi tuachane. Madu anaingia kwenye maji, mimi napandisha mlima kurudi. Na ndicho nilichokiamua kabisa. Basi yule bwana mpaka mimi natokomea namuona kabisa alishapanda kwenye fiber na yule bwana nimemwacha anapiga kiki yule mwenye fiber. Mimi nikaanza kutoka pale mjini pale Kilindoni. Kuna sehemu wanaita Kigamboni. Ipo Kigamboni pia kule, ambao ndo kuna uwanja wa ndege. Maana ukiuzunguka ule, ukiumaliza uwanja wa ndege, ukimaliza Kigamboni yote hiyo, ushaumaliza mji. Mji wenyewe ni mdogo tu. Unaanza vijiji. Kwa nilivyofika lile eneo nikawaza kitu kimoja kwamba usiku ushaingia afu niko peke yangu. Ili niwahi inabidi nikimbie.
Angalau niwahi kufika. Kaka, yale mawazo sijaelewa kama ni yalikuwa ni ya mzee au yalikuwa vipi. Kwa sababu baada ya kuanza kukimbia, unajua hatua za tembo? Nilikuwa napiga hatua za tembo kaka. Hakika ninachokuambia niamini. Yaani nikikimbia hivi zile hatua zangu zilikuwa kubwa sana. Yaani kila ninapokimbia hatua ni kubwa. Nikakimbia umbali kama wa robo kilomita hivi, nikasimama ili nitengeneze concentration. Kwani nakimbiaje? Kuna tatizo gani limetokea? Nikaamua nitembee. Kutembea pia nikawa napiga hatua hizo hizo. Yaani kama vile navutwa fulani hivi. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa kaka, nikawa nina wasiwasi mkubwa sana kwamba sidhani kama nitapona, Unaona kaka? Basi nikaamua tu nitembee, lakini nilitembea hivyo hivyo. Kwa kuwa yani nikipiga hatua moja, maana yake ni kama vile wanaweza wakakanyaga hatua watu watatu ile kuipata hatua moja ya kwangu ambayo nilikuwa napiga. Kwa mwendo ule sikuchelewa. Sehemu ambayo mtu unaweza ukatembea kwa mguu kwa muda kama wa lisali moja, mimi nilitumia dakika 20 nikawa nimeshafika shambani. Nikawa sijui, lakini kwa haraka haraka nililazimika sasa kuamini kwamba ile ni miujiza ya yule mzee. Kwa sababu ile hali ilikuwa haijawahi kunitokea tangu nizaliwe. Yaani inanitokea mara hiyo. Basi nikaenda moja kwa moja mpaka pale bandani, lakini nikafikiria ni bora nizipeleke zile pesa kwanza, alafu ndo nianze kuwaza naweza nikafanyaje. Nikachukua lile begi nikateremka kule bondeni, kule tulikochukua zile pesa. Nikafika pale, lakini nilipofika pale nikaona lile jamvi limetuna, maana yake lina nundu. Na wakati tunatoa zile pesa tuliacha jamvi likiwa flat, maana yake si halina kitu, lakini kulikuwa na nundu kiasi kwamba kama kuna mtoto kafunikwa pale amelazwa. Yaani limetuna namna hii. Nikaogopa kwanza. Alafu nikapiga moyo konde, nikalifunua lile jamvi. Kaka, sikuamini macho nilichokiona. Kulikuwa na pesa ni nyingi kuliko zile tulizobeba. Yaani kwa haraka haraka tu ukizihesabu zilikuwa zinafika hata milioni 20 nilizozikuta pale. Nyingi, yani ni nyingi. Sasa nikawaza nifanyeje, ni hizi zingine tulizochukua mwanzo niziweke pembeni ama nichanganye? Na hali ya pale ilikuwa shwari kabisa, hakuna vitisho, hakuna chochote. Nilichokiamua ni kutumbukiza zile pesa nikazichanganya. Nikazichanganya, nikaanza kupiga hatua kurudi kambini. Sasa nikafikiria kilichopo hapa ni mimi sasa kuanza kutoroka sasa kikweli. Yaani hapa niondoke sasa kwa kutoroka, kuogopa aibu. Sio aibu tu, kwa sababu sijaelewa huyo mzee anafikiria nini endapo atakapokuja kuonana na mimi au na sisi. Hata kama ataamua kusamehe, hawezi kunifunga kweli. Nikaozea jela. Basi nikawa nawaza pale, lakini mwisho kabisa mwafaka wa mawazo yangu nikapanga kwamba itakapofika saa 11 alfajiri niondoke sasa na mimi nitoroke moja kwa moja, nichukue kila kilicho changu cha halali ambacho nimekifanyia kazi kwa halali, kwa sababu nakumbuka kulikuwa na shilingi 180,000 ambao tayari tushalipwa na yule mzee katika kazi awali ambayo tumefanya sasa kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo nikawaza hii hela inanitosha sana, nirudi zangu Dar es Salaam. Nikawaza hivyo, nikapanga kwamba nilale lale kidogo, kwa sababu muda ule ulikuwa ushapata kama saa 6 kuelekea saa 7 usiku. Basi nikawaza kwamba nilale lale kidogo, alafu baadaye kwenye saa 11 nitoke ili nikasafiri sasa moja kwa moja. Nikajikuta usingizi umenipitia. Usingizi umenipitia kidogo, baadaye kwa mbali nikaanza kusikia vishindo. Vishindo vinakuja, afu vile vishindo kadiri vinavyozidi kusogea ndivyo vinavyokuwa na mshindo mwingi. Mwanzoni ilikuwa ni kama binadamu wa kawaida anakimbia anaelekea kambini pale. Lakini kadiri vilivyozidi vile vishindo, ilikuwa kama vile ni mnyama mkubwa anakuja. Alafu vinasogelea kule kule niliko mimi, yani kwenye lile banda pale kambini. Nikahofu. Hiki ni nini? Nikasema sasa ndo nakufa. Haya ndo maisha yangu ya mwisho, kwa sababu hizi pesa zinanigharimu. Nikawaza ni bora hata ningeondoka na maduu, kwa sababu kinachonipata mimi inawezekana sasa labda adhabu imehamishiwa kwangu. Mimi ndo navaa sasa adhabu zote na za mwenzangu. Basi ule mshindo unazidi. Pale tulikuwa tumejenga kingome fulani cha makuti, Nikashangaa kile kingome kinapigwa. Yaani maana yake kama vile kimesukumwa kwa nguvu na ule mjitu unaokuja sasa. Aise, nikaona sasa hapa cha kufanya nisogee kule mlangoni. Maana kile banda lilikuwa na mlango mmoja wa kutokea, alafu ndani kuna milango miwili, chumba na chumba. Nikaamua pale kulikuwa na gogo la mnazi tulikuwa tunakalia mle ndani. Nikalibeba lile gogo. Nilivyolibeba lile gogo nikalitia kwenye mlango. Maana yake kama vile sasa naweka gadi kwamba yule mjitu ule asije akafungua mlango ule. Yaani kama kujihami tu, lakini vile vishindo vilikuwa vinazidi hata tembo. Nikasema basi liwalo na liwe. Nikakaa pale kwenye lile gogo nalishikilia namna ile. Baadaye vile vishindo vilivyogonga ile geti la kule nje la ule la makuti, vile vishindo vile vikatulia. Vilivyotulia sasa tukaanza kusikilizana. Yule kiumbe kule nje anasemaje na mimi nasemaje. Mimi nimenyamaza kimya namsikiliza. Baadaye kama dakika 5 hivi jina langu likaanza kuitwa. Afu linaitwa kwa mwangwi. Yaani mfano mtu yuko kwenye msitu mkubwa, unapokuwa unaongea kitu yani ile sauti inajirudia inajirudia hata mara 5. Maana ile sauti ilikuwa inafanya hivyo. Ile sauti ya yule mtu ikiita inarudia karibu mara 10, yani kama tuko kwenye msitu fulani hivi. Lakini ile sauti ni ya mwenzangu, ya yule bwana, ya yule maduhu. Kila akiita, we Devi, inajirudia ile sauti, lakini nikitaka kuitafakari vizuri naona kabisa hii ni sauti ya yule jamaa yangu. Lakini iweje jamaa yangu aje anakimbia na vishindo kama vya tembo? Nimenyamaza, ameita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yule kiumbe akaamua ni bora agonge sasa ule mlango aingie ndani. Ukagongwa ile mara ya kwanza, nikayumba nao nikarudi nao na lile jiti langu. Ukagongwa mara ya pili, ndani chali. Nakuja kutamaki kuangalia hivi, maana ilikuwa giza giza, nakuja kuangalia hivi ni Maduhu rafiki yangu. Nikashangaa, wewe umekuja una vishindo kama vya tembo. Halafu sauti yako ilikuwa na mwangwi, inakuwaje? Akaniambia hapana, mimi nimekuja nakimbia kama kawaida, alafu na sauti yangu mimi nilivyokuwa natoa na kuita wewe na ulivyokuwa haujaitika, mimi mwenyewe nilipata wasiwasi kwamba labda huyu jamaa amefikia kufa, ameuliwa. Nikamwambia hebu kwanza niambie kwa nini umerudi? Wewe uliweka jeuri kwamba unaondoka na zile pesa. Kwa nini umerudi mpaka saizi? Akaniambia kaka, ni makubwa. Mimi nadhani njoo hapa nje tuongee. Katoka nje. Kamuuliza pesa kwanza unazo? Akasema zipo. Na yule bwana mwenye fiber yule, mpaka ile pesa aliyochukua ile ya nani ya advance kairudisha, ninayo. Unasema kweli? Hey. Kwa sababu ulivyoondoka wewe, jamaa alianza kupiga kiki. Kapiga kiki, fiber haiwaki mpaka starter inakatika ile kamba. Ananiuliza, hii safari mlikuwa watu wawili, kwa nini mwenzako karudi? Nikamdanganya, mwenzangu bwana ataondoka kesho. Hakuna. Hapa kuna kitu, naomba uniambie ukweli. Kila nikimficha yule jamaa akanibana. Mwisho wa siku akaniambia, bwana sikiliza, mimi nakurudishia na ile pesa mlionipa ya mafuta. Hii mafia mimi naifahamu. Inawezekana nyie mmeharibu mlikotoka. Inawezekana kuna kitu mmeharibu nyenye. Kwa hiyo cha kufanya, hebu mfuate mwenzio, mkatengeneze mwafaka kwanza, alafu mtasafiri kivingine. Na katu katu msinifuate mimi tena kunikodi. Yule bwana akaondoka. Alivyoondoka na yeye alionipata mimi na yeye alimpata vile vile. Alivyoamua kukimbia alikuwa anapiga hatua ndefu. Alivyoamua kutembea ni hivyo hivyo, maana yake aliwahi kufika pale tulipokuwa. Basi akaniuliza, wewe umefanyaje? Nikamwambia mimi nadhani jibu utalipata kule bondeni. Chukua zile pesa nenda nazo kule, mimi nimepeleka kule. Umezirudisha? Eh. Naomba unisindikize. Nikamwambia nenda. Madu akatoka, akaondoka zake. Alivyorudi na anasimulia vile vile. Bwana, zile pesa yani ni cha mtoto tulizochukua, nimekuta pesa lundo. Kwa kwanza pale pamoja na kwamba tayari tuna janga, lakini ikabidi nimtanie pale. Nikamwambia sasa Madu, zile pesa tulichukua ndogo. Alafu sasa hivi tumekuta nyingi. Hebu tukabebe sasa zile nyingi. Mimi nadhani utajiri sasa ndo unakolea. Akaniambia bwana mdogo, mimi nadhani sasa hivi hatuna muda sasa kuongelea masiala. Mimi mwenyewe nimeshanyoka. Na ile nilikuwa nakudanganya tu kwamba sijui niliendaka Kigoma, sijui kupiga ramli kwa waganga, ili mradi tutoke. Lakini saizi sasa hebu niambie tunatokaje Mafia? Tuogope hili tatizo hili. Maana mzee hatuelewi ana mpango gani. Kamwambia mimi nilichokipanga tutoroke sasa kiukweli, tuogope aibu, tuchukue tu cha kwetu cha halali tuondoke. Akaniambia ndio kilichopo kweli, tufanye hivyo.
Mpaka muda ule ilikuwa ishafika saa 9. Naye akatoa wazo, basi tulale lale kidogo, ishafika saa 11 tuanze kutoka. Kaka, tulivolala ndo tumelala. Tumekuja kuamshwa na honi ya pikipiki ya yule mzee. Fofofo. Unajua usingizi fofofo. Tumelala fofofo. Tunasikia honi baadaye kwa mbali. Kila mtu ananyanyuka kivyake mchovu. Bwana, kumbe bado tuko hapa hapa Mafia, bandani hapa hapa. Alafu honi ya mzee inapiga. Tunatokaje? Chungulia hivi kidogo, ndio yule mzee kapaki. Alafu pale kwenye pikipiki yake kama kawaida akafunga gobole lake. Pale kama kawaida kalifunga gobole lake. Sasa tukasema lile gobole naona ndo judgment wetu kwa leo. Leo ndo tunaishia hapa kaka. Hakika huyu mzee hawezi kutuacha. Namwambia lakini tutoke. Wale jamaa wanapenda kuita watu wanaotoka bara huko na hasa Wasukuma wanaoita somo, hawaiti ngosha kama wanavyoita huko. Akaanza kutuita, nyie masomo, tokeni bwana. Bado umelala tu mpaka saa hizi. Basi tukaanza kujikongoja. Wa kwanza mimi kutoka, nikatoka, nikaenda kumpa mkono ule mzee. Yaani kama vile sasa najaribu kumshawishi, kama kumbembeleza fulani, nampa mkono. Ili nataka nipige magoti nianze kuomba samani, akasema huu muda bado haujafika. Mimi nadhani hebu twendeni kwanza kule bondeni kwenye hela. Kaka, yani nilianza kutetemeka nikashindwa kusimama. Unaona bwana, wakati huo mimi naongea na yule mzee, Madu bado hajatoka, yuko ndani. Unaona bwana.
Lakini akawa anasikia.
Akawa nasikia, baadaye akaniuliza, mzee mwenzako yuko wapi? Nikamwambia yuko ndani. Akamuita na yeye. Alivyotoka Madu tayari alikuwa ameshajikojolea rafiki yangu. Suruali imeloa. Anatoka ndani na mkojo wake. Anatetemeka. Akamwambia, twendeni kwanza kwenye pesa. Tukaongozana rafiki. Alafu sisi ndo tumetangulizwa, yule mzee yuko nyuma. Na gobole liko begani. Yaani tulikuwa tunajikwaa kila muda, unajikwaa jiwe. Uangalii mbele, yani unaangalia nyuma. Huyu mzee anataka kulikoki au anataka kufanyaje? Yaani kwanza kwa wakati ule mimi nilikuwa nawaza gobole lile. Na kule tunaenda kufanywa nini? Kaka, tukaenda moja kwa moja. Tunafika pale bandani. Tulipofika pale bandani, yule mzee akafunua lile jamvi. Alipofunua lile jamvi, kaka, yani basi tu, hii dunia acha iwe dunia. Kuna miungu watu hapa duniani kaka. Uchawi upo. Asikwambie mtu. Mtu anayekataa uchawi ni yule ambaye hajauona. Uchawi upo. Kafunua lile jamvi lile, ile nundu ambayo tulioiona usiku ni ya pesa, tukaichanganya pale na ile pesa ya mwanzo. Ilikuwa ni bonge la joka. Bonge la joka kubwa. Alivyolifunua hivi linajikunjua tu namna hii, linajikunjua tu namna hii. Yule mzee anauliza, ehe, angalieni macho yenu. Pesa hizi? Hizi pesa? Nani alijibu? Nani alijibu? Kimya. Tunazidi kutetemeka tu, njaa inaniuma. Njaa inaniuma ile ya uoga. Usifikiri kwamba njaa ya nani, ya uoga. Basi haya, njoni hapa. Tukaenda kwenye mnazi mmoja tukakaa pale. Kafunika joka lake pale tukakaa. Tulipokaa yule mzee akaanza kutuuliza, kwani nyie wakati mnaingia Mafia hamkupelekwa kwa sheha? Yaani sheha kule ni kama mwenyekiti wa kitongoji huku kwetu. Kwa hiyo kule wale jamaa wana utaratibu wao. Unapoingia Mafia pale unapelekwa kwa sheha. Yule sheha anakusomea sheria za kule ama namna wanavyoishi wale kule. Kwa sababu wanajua watu wa bara wanaotoka bara wengi ni wakorofi, wengi wana tamaa. Unaona? Na wale watu wanavyoishi kweli wanaishi vizuri, waumini wa dini sana. Kwa maana hiyo ukishapelekwa kwa sheha, sheha yule anakuambia bwana, sisi tunaishi hivi na hivi na hivi. Kama huwezi kuishi namna hiyo urudi kwenu. Na hata kama una nauli wanakupa wao, unarudi. Ndio utaratibu wa watu wa Mafia, ukipokelewa unapelekwa kule. Unaona? Kwa hivyo alivyotuuliza hivyo kwamba tuliwahi kupelekwa kwa sheha, tukakataa kwamba hatukupelekwa, sisi tumekuja moja kwa moja kwa direction ya mwenzetu aliyewahi kufanya kazi kwako, ndo tukafika. Akasema ndio maana laiti kama mngepelekwa kule haya yote msingeyafanya. Alafu nyoyo zenu zinaonekana kabisa mjawahi kufanya tukio la aina yoyote baya hata kwenu. Nyinyi sio wezi. Lakini baada ya kuona milioni 12 mmeona sasa huu ndio upenyo wa kutajirikia.
Hivi inakuja kweli? Ulishawahi kuona utajiri wa namna ile? Unajua pesa hizo mimi nimezihangaikia vipi? Wepo, yani matumaini ya kupona yalikuwa bado hatujayapata, kwa sababu tunaongea vile yule mzee bado kwanza anatupa maonyo. Manake hajatoa title, yani ule mtizamo wake hajautoa kwamba anaelekea wapi.
Na gobole liko mkononi au
Mwisho gobole alikuwa akishaliweka pembeni, amelivua lakini ila kaliweka pembeni kwenye mnazi pale, na sisi tumekaa kwenye mnazi chini pale. Kaongea mambo mengi, lakini kitu nilichokuja kuamini kwamba huyu mzee alikuwa anatuangalia ficha yetu kuanzia mwanzo ni pale aliposema kwamba nyinyi hamjawahi kufanya tukio la aina yoyote, mnajihangaisha vizuri tu, lakini tamaa ya mwisho hii ya mwishoni ndio iliyotaka kuwaponza. Kaongea mengi, lakini mwishoni akasema kwamba, akatuuliza sasa maswali, hivi kwa nini mlitaka kutoroka kwenda nyumbani? Hebu fikiria, anatuuliza hivi. Tumewaza swala la kutoroka tukiwa wawili, tena ni usiku kule, lakini bado alifahamu mawazo yetu. Anatuuliza kwa nini mliwaza kutoroka? Akauliza mara ya pili, ikabidi nijitutumue ni kumjibu, mzee, tuliwaza kutoroka kwa sababu ya aibu. Kila kitu sasa hivi kishakuwa wazi. Tulichokifanya hakistahili kufanywa na mtu yeyote, na kingekuwa kizuri tu endapo kama tungefanikisha hili zoezi, lakini zoezi limekwama. Unafikiri sura zetu tulikuwa tunaziweka wapi? Lakini hatuna budi, kwa sababu sasa hivi tayari tuko na wewe hapa. Nikiwapa nafasi ya kujitetea, mnajiteteaje? Madua kanyanyuka akasema, mzee, sisi nafasi ya kujitetea hapa, naomba tukatie shamba unaloona kwamba linafaa, hata tulime miaka 3 tulilime bure, wewe unatununulia kiroba cha unga tu. Mimi ndo naona nafasi ya kujitetea hiyo, si hatuna nafasi nyingine mzee wangu. Akasema hapana, siwezi nikatoa adhabu. Unajua mimi nawapenda sana, ndio maana nimewarudisha hapa. Nisingewapenda nilikuwa na uwezo niwaruhusu muondoke na faiba yenu. Fahamu tunachokifanya mpaka usafiri. Kwanza hebu fikiria kwa nini alijua kwamba tumebeba pesa. Hilo la kwanza. Kwa sababu wakati anapiga simu mwanzoni alisema rudisheni pesa mlikozitoa. Manake alikuwa ameelewa tukio lilivyofanyika na mpaka tulipo. Unaona, ndio maana aliniuliza mko nyumbani au mko wapi? Nilipodanganya kwamba tumelala, hakuamini. Kaniambia hapana, rudisheni pesa. Unaona bwana. Akasema mimi nawapenda, ndio maana nimewarudisha kisiwani. Nisingewapenda msingekuwa moyoni. Mimi ningewacha, lakini bahari mlikuwa hamvuki. Unaona? Anatuambia kabisa wazi kwamba pale mlikuwa mnazama na faiba yenu. Lakini kuzama kwenu atakayepona alikuwa ni mmoja tu. Yule dereva wenu ndo angerudi kisiwani. Ya kilikuwa ni kiini macho, na alifanya hivyo katika kujaribu wanadamu nafsi zao zikoje. Kwa sababu mimi niliamini kwamba hazikuwa pesa. Mimi mwenyewe na kuhakikishia kabisa kwamba zile hazikuwa pesa, na kama zilikuwa pesa basi zililetwa pale. Kwanza pesa zilikuwa chache, lakini zililetwa pale kwa ajili ya kututesti sisi, kwa sababu kama zingekuwa ni pesa, kwa nini tena ile asubuhi tulivyoenda pale alipofunua alionekana nyoka na sio pesa tena? Unaona? Nikapewa tena na mimi nafasi ya kusema tunajitetea vipi kwa mawazo yangu mimi. Nikaungana na mwenzangu, tupe sehemu kama adhabu tulime, tukimaliza tutaondoka. Mwaka huu, mwaka ujao, tukimaliza tunaondoka. Yule mzee akakataa, akasema ni hivi, kama nilivyokuambia ni mwanzo nawapenda, kilichowaponya nyinyi ni namna mlivyokuwa mnanifanyia kazi zangu vizuri. Kwa hiyo kilichopo hapa tushasameheana, hakuna tatizo, na mfanye kazi vizuri na mjiamini kuanzia sasa hivi. Hakuna aliyeamini alichokuwa anakisema yule mzee. Yule mzee tukaongea mengi, alafu alichokifanya akatoa shilingi 200,000. Yaani akatoa 400,000 keshi. Zile akatoa mfukoni mwake sasa, hakutoa pale. Unaona? Akatoa shilingi 400,000. Maana yake akatugawia sisi 200,000 mbili. Mimi 200,000. Mimi 200,000 na mwenzangu akapewa 200,000. Basi yule mzee akatuaga akasema sasa hivi tubadilishe system. Ikiwa mna shida ya kitu Manake mlipotaka kuchukua zile pesa, manake mlitaka mkanunue vitu, mkafanye shopping zenu Dar es Salaam. Ikiwa mnataka vitu, mje huku Kilindoni mjini, nije niwaonyeshe duka la jamaa yangu. Unapohitaji, sijui unataka baskeli, sijui unataka TV, unakuja hapa unachagua TV yako, alafu unaenda shambani unakata kipande. Unafanya kazi kwa ajili ya ile TV. Mkataba ukiisha na kumilikisha. Huyu jamaa atakuwa ananiambia kinachoendelea. Kaka yule mzee akaondoka. Alivyoondoka mawazo yetu akarudi pale pale. Hamna bwana, tuondoke bwana. Hatuwezi kukaa sisi Mafia kwa sababu kwa kile tulichomfanyia yule mzee. Hatuwezi tukakaa kwa amani. Inawezekana katuacha leo, atakuja atufyatue tena siku nyingine. Tukawaza vile vile, tulilima pale kwa kuzuga, tukakaa kama wiki moja. Wiki ya pili ilipofuata, tukamfuata tena kabisa kule kule. Akamwambia mzee, sisi roho zetu hazitupi kwamba tuendelee kukaa hapa. Au basi kama vipi, tunaomba uturuhusu sisi tuondoke kwanza nyumbani tukatulize akili, azen tutarudi tena baadaye. Yule mzee hakuwa na tatizo. Akatuuliza tunadaiana? Ndiyo, tunadaiana kiasi fulani. Tukaangalia daftari letu la madai, akatulipa chetu, akatufanyia sasa, unaona, akatufanyia mpango kwenye jahazi ya mwanae ambaye ilikuwa imebeba nazi, na akamwambia unaenda nao hawa mpaka Kisiju pwani. Wakifika Kisiju ukishashuka ile gari unaopandisha nazi, wapandishe na wao. Wapandishe na wao mpaka waachane nao Kariakoo. Tukaondoka. Sasa safari ile kawaida majahazi kule yanaondoka saa 7 usiku ili Kisiju afike saa 11 ama saa 12 likiwa limechelewa sana. Saa 7 kweli tukaanza safari. Tumeanza safari kama kilomita 4 hivi. Tumeanza safari ile baharini kama kilomita 4 ama 5 hivi usiku ule. Baadaye kwenye story tunazungumza story za hapa na pale. Lakini akatokea mzee mmoja ambaye hatumjui na wala yeye hatujui. Akawa yeye kila unapoongea, yani sehemu yoyote unayoongelea kwamba umetoka wapi, yeye anapajua. Mfano akisema mimi nimetoka Geita, nimezaliwa, Geita kule mimi nishafika. Nini, anaongelea habari za kule zote.
Yaani hadi huyu mzee mlikuwa naye kwenye jahazi.
Kwenye jahazi, na alikuwa abiria na yeye anakuja zake Kisiju. Yaani ni mwongeaji kuliko, anaongea na anafahamu kila sehemu. Lakini lile hatukulichukulia kama ni swala la maajabu. Kwa hiyo tukawa tunapiga story mpaka watu tukachoka kwenye saa 10 usiku hivi. Na yule mzee akatoka, yule mwongeaji yule akatoka kaenda akafunua turubai kwenye mizigo kule, akalala kule na begi yake. Na sisi tukalala. Safari ikaendelea. Lakini siku hiyo kulikuwa na dhoruba kali sana, kuna upepo wanaita upepo wa kusi kule. Kwa hivyo ule upepo ulivyoanza kupiga, maana yake ulichelewesha safari yetu. Badala ya kufika saa 12 asubuhi, nani Kisiju tulifika saa 2. Lakini kabla hatujafika sasa Kisiju, kisa cha mwisho ambacho kilitokea, ambacho mpaka leo hii mimi huwa naamini kwamba sisi tulikuwa tunasindikizwa na yule mzee. Yule mzee mwongeaji yule, jua lilivyoanza kuchomoza saa moja moja, yani ndo kwanza tunaanza kuiona bara ile. Kwa sababu unapotoka Mafia kawaida unaanza kuiona Kilwa kwanza. Ile Kilwa, bara ya Kilwa ndo inaanza kuonekana. Kabla ya hapo ndo unaanza kuiona Kisiju. Tunaanza kuiona Kilwa ile jua linachomoza kwenye saa moja moja. Yule mzee akakurupuka mle kwenye turubai alipokuwa amelala. Akakurupuka, alipokurupuka akaangalia huku na huku kama vile mtu ambaye akastuka jambo fulani. Alafu alichokifanya ni kwenda kuchomoa lile begi lake. Alipochomoa ile begi akaanza kumwamuru nahodha wa lile jahazi, akamwambia, nahodha, bwana punguza mwendo. Sasa pale si tuanza kufikiria, nahodha anawezaje kupunguza mwendo alafu katikati ya bahari ili iweje? Alafu mzee anamwamuru iweje? Basi tukakaa kimya kumsikiliza yule mzee. Nahodha naye kweli kuamriwa vile, kuna kamba moja wanaita ya ayali, ile akiilegeza ndo lile shuka lile huwa linatema upepo. Maana lile shuka likituna upepo ndipo linapopata kasi, yaani kama ndo injini yake. Kwa hiyo alikuwa anaamriwa sasa auteme ule upepo ubaki mchache ili jahazi ipunguze mwendo. Na ndo kilichofanyika. Akafanya hivyo nahodha. Alivyofanya hivyo yule mzee akaanza kutembea kuelekea kwenye ncha ya jahazi. Umeelewa sijui? Mfano jinsi tulivyokaa hivi, Huku ndo mwisho wa jahazi. Akaanza kutembea kuelekea kule. Alipofika pale akaanza kutuaga, jamani, mnaendelea safari njema, mimi nishafika. Unaona kaka, yule mzee akachukua mguu wake wa kushoto akazama kwenye maji, akachukua wa kulia akatumbukia kwenye maji, akaanza kuzama taratibu na begi lake, maji yanafika hapa, anaendelea kutupungia mkono, mfike salama.
Maji yanafika shingoni.
Hey, akamwambia mfike salama jamani, hana wasiwasi, hana nini. Bahari. Kwa hiyo ninaposema kwamba amefika, maji yamefika shingoni, maana yake anazama yani anazidi kudip kwenda chini. Kwa sababu ameanza na mguu kama vile anashuka tu kwenye gari hivi. Mtu anapokuwa amefika kituo chake, si anamwambia dereva nishushe. Kwa hiyo na yeye alichokifanya ni hivyo hivyo, lakini anafanya hivyo tupo kwenye maji katikati ya bahari, na mpaka maji yanamfika kifuani, maana yake anatuaga sisi. Anasema jamani, mfike salama. Hakuna mtu aliyeongea pale, kila mtu kimya. Tukasafiri mpaka tukafika Kisiju pale pwani. Tulipofika pale, tuliposhuka, ndo kila mtu anamjalia yule naoza kwenda kumpiga maswali. Bwana, yule mzee ulikuwa unamjua? Ah, mimi simjui. Sasa mbona ulitia amri yake ya kwamba wewe upunguze mwendo? Akasema haya mambo yanatutokea sana. Lakini akasemaje? Huyu mzee alikuwa anasindikiza watu kwenye jahazi humu, kuna wageni walikuwa wanasindikizwa. Afu yule bwana huyo akaondoka zake kunywa chai alivyotuambia hivyo. Sisi tukaenda tukakaa pembeni, tukawaza wale walikuwa wanasindikizwa ni akina nani? Sio sisi. Ni yule mzee Isa Hamisi yule alikuwa anatusindikiza sisi. Sababu yule mzee alikuwa anaitwa mzee Isa Hamisi, maarufu mzee wa kulambalamba pale Mafia. Kwa hiyo tukawaza kwamba sisi ndo tulikuwa tunasindikizwa, ingawa hakukuwepo na madhara yoyote yaliyofanyika pale. Unaona kaka, tukasafiri na ile gari ya nazi mpaka Kariakoo, tukaachana na yule mwanae, akatugea na hela matumizi kidogo, bado akatusii rudini kwa baba, baadaye mtakavyopumzika mrudi mfanyie kazi mashamba yake. Haya, sisi tukaondoka zetu mpaka Kisarawe tu pale. Tulipofika pale, kila mtu anapanga safari yake ya kuondoka bara, tukaondoka bara. Tulipofika kule sasa, nampigia simu mzee. Mzee, kama kuna tatizo ambalo lilijitokeza wewe mwenyewe ukaona kama tumekukosea, tunaomba utusamehe, kwa sababu tunalazimika kuomba msamaha kwenye simu. Hapa mimi najiamini kuliko nilivyokuwa na wewe Bennett. Akasema hiyo sijali, mimi nilifanya hivyo ili mjifunze, maana binadamu walivyo wana tamaa nyingi, binadamu walivyo wanataka kuchukua pesa za mtu. Ndio maana watu wengine wanaenda na mapanga, wanakatakata watu, wanachukua hela. Nyinyi mlitaka kuchukua hela zangu mimi kwa njia ile. Kwa hiyo mimi nimefanya hilo swala ili mjifunze. Mpaka wewe unakufa sidhani kama utadhulumu mia ya mtu. Nikasema ni kweli mzee. Kwa hiyo kuanzia hapo mzee akaendelea kutusisitiza sisi tuondoke kwenda kufanya kazi kule. Lakini kwa kipindi kile sasa, baada ya kukaa kama, kwa sababu ilikuwa 2014 ile, ilivyoingia 2015 nikawa mimi nimeshapata kazi nyingine ya kuuza mbao. Na
Wapi kuishi hapo?
hapana, sehemu moja inaitwa Isaka Kahama. Nikakutana na Msomali mmoja. Kwa hivyo ndoto tena za kwenda Mafia zikawa hazipo. Lakini sasa cha mwisho ambacho mimi nataka niseme ni kuhusiana na uaminifu. Inawezekana hayo yalikuwa ni makusudio ya Mungu mimi kunionyesha kwamba watu wanaishi vipi. Lakini kaka, mimi ninachotaka kuwaasi watu wote wanaosikiliza hii story wajifunze kupitia hii story kwamba cha mtu hakichukuliwi hivi hivi bila jasho. Mimi hapa nilipo, mimi hata kama shilingi ya mtu, shilingi 100 ya mtu kumdhulumu, usitegemee kwa kile nilichokikuta kule. Kaka, hiyo ndo story yangu. Mi nadhani mtangazaji, hii story kwanza nimelazimika kuileta hapa EFM Radio, na nimelazimika kuileta dedicate kwa Watanzania wote wanaonisikiliza, na sio Watanzania tu, hata kama wewe ni raia wa nchi nyingine, lakini kama una nafasi ya kusikiliza EFM na ukapata story hii, EFM mimi naamini kabisa kwamba inasikilizwa na watu wengi sana. Kwa hivyo kupitia nafasi hii niliyoipata, kwanza naishukuru EFM kwa kunipa hii nafasi kuweza kuelezea hiki ambacho nilichokuwa nacho. Wewe fikiria tangu mwaka 2014 hili swala limenitokea, lakini nilikuwa nawaza ipo siku watu nitafikishaje ujumbe ili kila mtu afahamu kwamba maana ya kuishi Ni uaminifu. Yaani unapoishi na mtu yeyote ile, ni lazima utangulize uaminifu kwanza. Kwa sababu ukitaka kuchukua cha mtu, cha mtu akichukuliwi hivi hivi, huwezi kufahamu mtu amekihangaikia vipi. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki mimi nawashukuru sana kwanza EFM kwa kunipa hii nafasi, lakini Watanzania wenzangu mjifunze kutokana na hili swala kwamba mali ya mtu, jasho la mtu halichukuliwi bila kusota jasho pia we mwenyewe. Kwa sasa mimi niko Dar es Salaam hapa, niko sehemu moja inaitwa Mwasonga na najishughulisha na kilimo cha matikiti.
Ambapo umeajiriwa au umejiajiri?
Nimejiajiri mimi mwenyewe.
Kwa sasa hivi umejiajiri mwenyewe?
Kwa sasa hivi nimejiajiri mimi mwenyewe na lima matikiti, nikivuna natafuta wateja masoko ya Temeke, masoko ya Mabibo, wanakuja wanachukua mzigo, naendesha maisha yangu na familia yangu na mke na mtoto mmoja.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.